Okay, asanteni sana na karibu. Ni siku nyingine tuko maeneo hii ya Konza City. Kampuni ni Mabsa Group Agency Limited, na kama mnavyoona tumeweza kuja na mteja au client, one of the clients actually, tumekuja na wengi leo. Kwa hivyo ningependa tu kumuuliza maswali machache kuhusiana na kampuni. Unaweza ukaanza na kwa kujiintroduce ama jina yako na mahali huko kwa sasa.
Naam, asante sana, nashukuru. Kwa majina naitwa Hanifa na nimekuja Konza, na mimi si mara yangu ya kwanza kukuja hapa Konza. Hii ni mara yangu ya pili. Nilikuja mara ya kwanza nikachagua shamba, nikanunua land yangu, nikalipia, nikamaliza. Saizi nimekuja kuongeza ya pili biidhinillah.
Okay, shukran Hanifa. Kwa hivyo Hanifa, mara ya kwanza ama siku ya kwanza ambayo uliweza kuja kwenye kampuni hii ama uliweza kuja site visit hapa Konza City, uliona kampuni kwa kupitia mtandao, social media, au ulikuwa referral maybe na friend, family member?
Naam. Ukweli niliona kampuni kutoka TikTok, nikaona namba, nikampigia Abdulaziz, akanipatia maelezo, akaniambia nije ofisi. Ile siku nikitaka kuja kuona land, nikakuja ofisi, ndio tukashika njia mara moja, ndio tukakuja hapa, nikapata, nikachagua land yenye akanionyesha land, nikachukua yenye nilikuwa nataka.
Okay. Kama ungekuwa mteja wa yani siku yako ya kwanza kukuja hapa, ningekuuliza swali kwamba hali ya hewa ikoaje, view, general view, lakini since umewahi kuja hapa mbeleni, kuna mabadiliko yote ambayo unaona ile siku ya kwanza umekuja, leo umekuja siku ya pili, kwa hivyo kuna mabadiliko in terms of maybe hizi barabara kama zilikuwa?
Kabisa, mabadiliko iko ya mengi sana. Manake mara ya kwanza tukuja kukuwa na barabara, kushatengezwa barabara, watu nimeona wameanza kujenga, maendeleo ni mingi sana.
Okay. Generally, how do you see the land zile ziko hapa?
The land is mashallah, is 50 by 100, it's exactly hivyo ndivyo iko, hakuna kunyang'anywa, unapatiwa haki yako vile ilivyo.
Okay, as an existing client already, mwenye uko na shamba na unataka kuongeza, do you have any recommendations for the public sasa?
Definitely niko na recommendation yangu ni watu wa follow up Mabsa Group waje waangalie na waje watembee, maanake transport ni free kutoka Nairobi mpaka hapa Mabsa na ni Konza. Transport ni free, lunch ni free, so hakuna chenye utalipa ukikuja. Huo ni wa kununua, huo si wa kununua, unakuja tu unajiangalilia na macho yako. Hakuna mtu atakunyang'anya, hakuna mtu atakwambia lipa kiwango fulani, hakuna udanganyifu wowote. Tena kitu ya muhimu sana, unalipa kulingana na uwezo wako. Ukiwa ni weni wa mchango kidogo, utapata hiyo fursa pia, maanake kusiseme mi sina pesa, sitaweza kulipa hiyo pesa kwa mara moja, maanake hata mimi sikulipa hiyo pesa at the once, at mara moja. Siku yangu ya kwanza nilimwambia ule mkubwa, nikamwambia niko na kiwango fulani, akaniambia leta, akaniambia utalipa kiwango nani au muda fulani, na nikaweza kulipa la shamba langu nikamalizia.
Okay.
Na
Kwa hivyo kwa ufupi umekaribishwa.
Vizuri tena sana.
Out of 10 rate, unaweza turate aje out of 10?
Oh,
The service we provide, vile umekaribishwa, everything.
It's a 10 and above actually.
Okay, thank you so much.
Yeah.
Na kwa wewe mtazamaji mwenye unatutazama, pia ni nini ndio inakukataza kukuja kuinvest na kampuni ya Mabsa Group? Title deed ziko ready, flexible payment plan, kuna free site visits daily ambazo ni free transport, free lunch. Kwa hivyo karibu sana. Thank you.